Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile pamoja na Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo wametazama dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya Fountain Gate FC na bao 1-1 limeweza kuhusika. Timu zote mbili zimeweza kugawana alama. Kubwa zaidi ni tukio ambalo limeweza kujitokeza lisilotarajiwa kwa Ladack Chasambi kuweza kujifunga na kumfunga Musa Pinipini Kamara, kuharibu clean sheet ya Kamara, lakini pia kuharibu status ya timu kushindwa kwenda kwenye nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara pale kileleni. Tukianza na Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo ameutazama mchezo, anasema kwamba siku zote mpira wa miguu una maajabu yake. Ili kupata alama tatu unahitaji quality ya wachezaji na benchi la ufundi, utashi, intesti pamoja na bahati. Leo Simba walikuwa na kila kitu isipokuwa bahati. Bila mpira Fountain Gate walikaa kwenye mid block huku washambuliaji wao wawili wakiweka pressure kwa viungo wawili wa Simba. Huyu anazungumziwa ni Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Fountain hawakutaka kabisa viungo hao wawili wa Simba wawe huru kupokea mipira kwenye zoni ya 11. Baada ya kugundua hilo, Fadlu Davids aliwataka Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma pamoja na Hamza na Shemaloni kuzunguka zigzag wakiwa na mali ili kuivunja hiyo laini ya kwanza ya Fountain. Lakini pia Fadlu Davids aliwataka winga wake Ladack Chasambi pamoja na Elie Mpanzu kushuka chini na kuongeza passing option. Ndiyo maana tukio la Chasambi kujifunga lilimkuta maeneo ya chini. Muda mwingi Simba walifanikiwa kuvunja laini za uzuiaji za Fountain na kutengeneza nafasi za kutosha, ila kipa John Noble alikuwa na siku nzuri, kwani muda mwingi aliokoa hatari zote. Baada ya Fountain Gate kusawazisha, walirudi nyuma kwa idadi ya kubwa 5-4-1 na kuziba mashimo yote, huku wakijitahidi kutoka nyuma kwa pasi fupi fupi na kasi. Zimbwe Junior alikuwa na mechi nzuri sana. John Noble ni bonge la kipa, Yusuf Kagoma ni mtu na nusu. Hiki ndo kitu ambacho amekiandika Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Lakini kwa upande wa George Ambangile ameandika yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 kwenye mechi: unafanya kila kitu kwenye mipango yako. Tunasema unaweza kucontrol performance yako, lakini huwezi kucontrol matokeo. Fountain Gate walifanya kila kitu kwa mipango yao na kocha wao. Baada ya hapo, Simba mna nini? Mnaweza kutufungua na kufunga. Mara kadhaa Simba walipata nafasi, lakini pia Fountain walizuia vizuri katika nyakati nyingi sana mchezoni. Utaratibu wa Simba ni ule ule pale wanapokuwa na umiliki wa mpira, rotation ya wachezaji uwanjani bila kuharibu muundo wa timu. Dhumuni kubwa ni sio kuufanya mpira utembee, bali kuufanya muundo wa ulinzi wa Fountain kuharibika. Wao Simba kupata space maeneo hatarishi zaidi. Jambo la kwanza, fullbacks muda wote wanafanya ransi mpaka penalty box la Fountain Gate. Jambo la pili, hiyo inafanya Mpanzu na Chasambi kucheza ndani zaidi kwenye half space. Jambo la tatu, Yusuf Kagoma pamoja na Ngoma nyuma ya viungo watatu washambuliaji kuokota second balls zote, lakini pia kusapoti mashambulizi kwa passes zao za kudumisha umiliki wa mpira. Nafikiri kocha wa Fountain Gate atakuwa ameridhika na kiwango cha kujituma cha wachezaji wake hasa katika zile nyakati za kuzuia ndani ya penalty box, box defending. Mipira mingi sana ya krosi kutoka kwa Simba Fountain Gate walikabiliana nayo vizuri sana, walinzi pamoja na golikipa. Nafikiri hatua ambayo ilikuwa inawasumbua ni baada ya kuzuia. Jambo la kwanza, idadi ndogo ya wachezaji wanaosogea juu. Jambo la pili, pasi sahihi baada ya kupora mpira iende wapi? Jambo la tatu, kukosa wachezaji ambao wanaweza kucheza vizuri akiwa amelipa mgongo lango la Simba. Jambo la nne, lakini pia wachezaji wao wa mbele walikuwa wanakabiliana na walinzi wa Simba ambao wapo vizuri kuzuia. A, nafasi iliyo wazi; B, kuzuia mpinzani, defend a man and space. Sura ya mchezo wa dakika zote 90 ilikuwa moja tu, Fountain Gate kuzuia zaidi, Simba Kushambulia zaidi. Noti ya kwanza, kama Fountain Gate wangepoteza mechi, sijui Nobo angemwambia nini kocha wake. Ile njano ya pili aliitafuta sana, onyo alishapewa na refa, lakini bado aliendelea. Noti ya pili, Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma wana maelewano mazuri sana katikati ya uwanja. Noti ya tatu, ajali kazini Chasambi ni football hiyo. Noti ya nne, Elie Mpanzu bado anasumbuliwa na ufungaji wa goli, ana hamnalo sana, mara kadhaa inaathiri maamuzi yake. Full time Fountain Gate 1 Ladack Chasambi, Fountain Gate 1 lakini pia Simba 1. Dakika 90 zimetamatika hivyo, Simba wakiziacha alama 2 Babati mkoani Manyara kwa Fountain Gate FC na kuwafanya waendelee kusalia nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na Young Africans wakiendelea kubaki pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kama ambavyo ilikuwepo hapo jana mara baada ya kuondoka na ushindi mnono dhidi ya Ken Gold na kukwaa mpaka pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo Simba ameshindwa kumshusha Yanga kileleni na Yanga anaendelea kutamba pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Makosa Ladack Chasambi imewaharimu timu kwa ujumla, lakini ndio mpira wa miguu, makosa yanatakiwa kufanyika. One mistake one goal, na Ladack Chasambi binafsi ameweza kujifunga na kuigharimu Simba kwa kiasi kikubwa, nyakati ambazo Simba hawahitaji kudondosha alama, wakiwania kulipambania kombe ambalo wamelipoteza takriban misimu mitatu mfululizo. Ladack Chasambi ameonekana kulia, kutoa machozi mara baada ya dakika zote 90 kutamatika kwa tukio ambalo ameweza kulifanya ndani ya dakika 90 za mchezo kabla hajatolewa. Ameonekana kujutia na kutoa machozi kwa namna ambavyo ameona ameharimu timu yake kwa kiasi kikubwa, akidondosha alama mbili muhimu ambazo Simba walikuwa wanazihitaji kwa kiasi kikubwa ili kurejea pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mwisho wa siku imebakia kuwa ni story tu. Umezitazama dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya Fountain Gate FC 1-1 ikihusika na alama mbili zikidondoka pale katika uwanja wa Babati mkoani Manyara. Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo tujuze, kwa sababu Simba wamefanya kila kitu ambacho walikuwa kukifanya. Big up sana zilienda kwa golikipa wa Fountain Gate John Nobo ambaye ameonyesha kiwango bora sana, lakini baadaye amejiharibia mwenyewe kwa makosa ambayo ni si ya lazima kwa kuchelewesha mchezo na kadi nyekundu ikamuhusu, na amepoteza ile nafasi ambayo alikuwa nayo ya kuwa man of the match, kwa sababu ukitazama mchezo man of the match ni goalkeeper wa Fountain Gate, lakini amefanya makosa ambayo ye mwenyewe huenda atayajutia kwa sababu ataigharimu timu yake kushindwa kusimama kwenye milingoti takriban michezo mitatu kwa sababu ya kadi nyekundu. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi tu ni kusihi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.